Vita unaopigana nao mimi sio vita unapigana nao wewe. Mimi nikisimama nikisema uzinzi ni dhambi, huu mkemeo unaenda mbali, sio sawa na wewe. Mimi nikisimama nikisema rushwa ni dhambi, ni mbaya, huu mkemeo unaenda mbali, inaenda national wise. Sio sawa na wewe ukiongea kwenye kaofisi kako pale. So vita yangu mimi ni kubwa. Nani anayesimama kuliombea? Kama Epafra mwenyewe amejitenga ili aliombee kanisa, kama hakuna watu waliojitenga kwa ajili yangu mimi, utegemee siku moja mimi nitaanguka kwenye uzinzi tu, nitaanguka kwenye uasherati tu, nitaanguka kwenye uovu tu siku moja. Kwa sababu kama hamna watu wanaoniombea, nini kinaweza kunilinda mimi? Kwa sababu vita yangu mimi ni kubwa, sio sana ya kwako. Kama ili nije nikuhudumie hapa, natenga muda wa kutosha kukaa na Mungu. Maana yake uwe na uhakika kuna mtu shetani asiyelala kwa ajili yangu pia anizuie. Nani wa kumzuia shetani? Ni mimi tena? No, ni nani? Watcher. Epafra. Lazima ainuke Epafra katikati yetu, asimame anitaje. Baba, katika jina la Yesu, si wewe uliyemwita Nabii Dennis, si uliyempa ujumbe Nabii Dennis. Kama usipomlinda na mabaya haya, adui atammeza, adui atamuinda. Mwepushe Bwana. Hii sio leo, ni kila siku kwa bidii. Hawa mawatchers wa aina hii hawahitaji nini? Mic. Hawahitaji nini? Platform. Hawahitaji kutambulika. So wewe unaweza ukaja hapo ukatembea kwa ujasiri ukasema Bwana amenishindia. Watcher akikutazama anasema asante Bwana kwa kuwa maombi yangu yamejibiwa. Hahitaji kukuambia hivi usijisifu nimekuombea. No. Epafra brother ambaye alikuwa akifundisha kanisani, baada ya kuona kwamba kuna mambo yako sawa, akaenda kujichimbia. Kanisa likifanyaje? Likamsahau. Ilibidi Paulo aje amtambulishe upya. Akamwambia Epafra mhudumu mwenzetu kwa ajili yenu, sio mwingine, ni huyu huyu ambaye tulikuwa naye hapa. Awasalimu, akifanya bidii sana katika maombi, ili kwamba ninyi mpate kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Ukosefu wa upako makanisani sio kwa sababu hakuna wachungaji wenye nguvu ya Mungu, wapo, ila maepafra wamelala, waangalizi wamelala, watchers wamelala. Hivi nikuulize swali moja, umejenga nyumba nzuri, ndani umeweka mali za kutosha, getini pale umeweka mlinzi, alafu mlinzi kazi yake ni kuangalia na kusema kuna hatari, ili polisi waje wadhibiti. Kazi yake Yesu kupigana ni kutoa taarifa tu. Akalala, nini kinatokea? Mwizi anakuja, anachukua mali za thamani, anaondoka. Polisi hawapo? Wapo. Aliyetakiwa kuwapa taarifa alilala. 13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hieropoli. Yaani jamaa amebeba mikoa. Yaani jamaa mtu mmoja amejitwisha mikoa. Yaani mikoa inaenda sawa kwa sababu ya nani? Epafra. Ana mic? Ana kanisa? Yeye ana nini? Ana eneo lake la siri tu. Anafanya bidii kila siku. Mimi nahubiri kila siku hapa. Lakini jamaa yeye anafanya bidii kila. So Jumapili tumeachana hapa, Jumatatu mimi napuyanga huko. Nakutana majaribu na shinda. Ni kwa sababu gani? Epafra amepiga magoti kule. Jumanne hii hapa mimi niko busy huku. Maana nimekutana na warembo kidogo, natamani kuwasalimia. Nikitaka kufanya tu kitu fulani, kuna nguvu inanivaa. Hii nguvu nani anasababisha naifua huko ndani? Epafra. Haya, Epafra amelala. Unamtazama mwanamke namna unasema hivi, Mungu kaumba. Epafra amefanyaje muda huu? Anakoroma. Haujaishia Mungu kaumba, unaenda unasogelea unaomba namba. Epafra amelala. Unapewa namba, unaweza kuchati, hey hey, how are you? Good good. Nimekuwa tu moyo ukafanya pa. Kwa hiyo mtumishi unasema, kwa hiyo unasemaje? Tuonane. Moyo kufanya pa na kuonana wapi kwa wapi? Tuongee machache. Epafra anakoroma. Mpaka Epafra anashtuka anasimama namna hii. Shamaliza. Nguvu ya Mungu imeondoka. Skendo hii hapa. Malisa anaanza. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namkubali baba na kumheshimu kote kule, sikutegemea. Kwanza hata hafanani. Lakini umesahau kwamba si kwamba nimetaka, ila Epafra Amelala.
amelala.